Katika siku za hivi karibuni, tetesi zilizagaa kama moto wa nyasi kavu kuhusu kutoonekana kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Makonda. Maswali mengi yaliibuka, huku baadhi ya watu walijiuliza, je, alitoweka kama kijana wa maji ya moto au alikuwa akijiandaa kwa hatua kubwa zaidi? Ndipo majibu yalipopatikana kwamba Mheshimiwa Paul Makonda yupo likizo. Hatimaye bila kelele wala mbwembwe, kiongozi huyu mshauri amerudi ofisini.
Fabrication. Na watu wa benki wako tayari, wanamalizia na wenyewe kuweka. Kwa hiyo utakuwa na huduma za kubadilisha fedha za kigeni, ndio mlango ule pale wameweka. Kwa otherwise vitu vingine vyote viko sawa.
Sasa upande huu unajua ni wa kutokea.
Ndio tokea
Sasa mtu anataka kuondoka, akitaka kubadilisha hela anafanya.
nje kule kuna tawi dogo la benki.
Ah, okay.
Kwa kabla hajaingia ataweza kubadilisha fedha kama anataka, lakini hapa ni kwa anaye arrive. Kama anataka kuchukua hela ya Tanzania atachukulia pale.
Sawa. Mzee vipi? Unatafakari umepata mradi au wewe hauko kwenye huduma hata moja? Ah, hapa kwenye maduka haupo. Kwa nini? Unategemea mshahara? Sawa.
Tulitaka tukuonyeshe CCTV kwa sababu zenyewe zinafanya kazi, kama utakuwa na maelekezo yako.
Hamna kitu, hamna sababu
Hamna sababu. Labda miradi mingine ambayo tuna mpango nao ni hiyo ya kufunga taa za kuongozea ndege, kwa sababu tunataka kiwanja chetu kiwe masaa 24. Tumeshapata mkandarasi tayari na tumeshamkabidhi site. Sasa hivi yuko kwenye hatua ya kufanya usanifu wa ule mfumo wenyewe. Lakini tatizo ambalo tunalo ni ile ardhi kwa ajili ya kufunga taa za approach za kutua ndege. Sababu kiwanja chetu kutoka pale mwisho tuna mita 200, lakini tunahitaji mita 500 kutokea pale kwa ajili ya zile taa za approach. Kwa hiyo ambao tunaingia sehemu ya magereza.
ambayo si naingia magereza. Sio tatizo. Eh?
Ndio.
Linakuwa tatizo. Yaani serikali kwa serikali, alafu kulikuwa na tatizo la serikali juu ya serikali.
Tumeshafanya maamuzi nao, tuko katika hatua nzuri.
Hilo sio tatizo. Kwani aliyemfuata mwenzake nani?
Sisi ndio tunafuata.
Sasa inabidi muendelee hivyo hivyo mlivyoingia ndio mpambane navyo. Kwa hao ni watu wa benki hao.
Hao ni watu wa benki.
Na hapa ndio?
Hapa afya. Port Health.
Ah, okay.
Sasa tunategemea kuwe na baadaye tutakideclare kuwa entry and exit kwa zile ndege za charter, sio za shadow, za charter, zile za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo huduma za uhamiaji zitakuwepo.
Ambao na wenyewe wamesha consider maeneo yao.
Na najua tulikuwa nao hapa, wameshakagua. So wanahitaji ofisi, watakuwepo hapa. Na watu wa custom pia, TRA watakuwepo.
TRA na watu gani wengine wakogepo?
Mali asili
Watu wa maliasili. Ofisi zao ziko wapi?
wala ofisi kule
Upande wa kuondokea.
wa kuondokea. Kwa kama abiria anaondoka ana arrive mara nyingi haji na mali asili. Lakini wanakuwepo kwenye ukaguzi. Kwa kama mtu ameingia na ana kitu ambacho hakiruhusiwi, labda ni plant ambayo haturuhusu Tanzania, ataiacha hapo. Watu wetu wa security wataiona, watamuita, watakagua.
Haya. Unaelewa? Pia hamna swali hapo. Au una jambo?
Hapana. Hapana.
Ila hao nani huyu anaweka nondo, kuna mbao, huku kuna ndu.
Tutairekebisha hiyo mheshimiwa. Rekebisha.
Yaani unaweza kujikuta
Inaweza kachumbari.
umetengeneza standard fulani afu ndani kuna, kwa sababu ukienda hivyo mpaka mje malize hapo, kuna mtu atakuja aweke taa nyingine ina mwanga wa disco.
Naye amekuja na taa yake, na yeye anaona hii taa inaweza kumsaidia kuvuta wateja. Kwa hiyo inakuwa, sababu concept ya mbao pale ni nzuri, lakini ingekuwa nzuri zaidi kama tungeamua kwa mfano kama hizi nani zote hizi. Mmeamua kuzikladi kwa mbao. Yaani mtu akija hivi haioni kama ni chuma, anaona kama ni mbao.
Mbao.
Sasa hiyo inapendeza pia kama hizi aluminium zinazoshika kioo na zenyewe zinakuwa kwenye muonekano.
Kwa mbao.
Lakini pia lazima kwenye jengo letu tungeweka art ya tourism, yani tungeweka vionjo ambavyo vinaweza kuonyesha kwamba unakuja kwenye mji wa kitalii. Sasa inawezekana iza kwenye kuta, inawezekana kwenye entry ile pale, inawezekana vitu ambavyo mtu akiviona hivi anasema kweli hapa ni hii ni airport tofauti, kwa sababu sisi hata uwanja wetu kuongezwa huu ni kwa sababu ya utalii.
Ni kweli.
Na hata huyo mtalii akija, fikiria kwa mazingira tu yalivyo sasa hivi ambayo ni karibia mmefikia asilimia ngapi?
90%, 95.
Maanake 5% iliyobaki inatakiwa ibebe basi angalau hata huyo mzungu aone shauku ya kupiga picha kwamba niko kwenye airport ya Arusha, yani aone kuna au atasogea pale kwenye nani, kwenye counter.
Kuna mtaalamu tumemweka hizi, kama unaona hizi cladding hapo, tutaweka picha za porini za kuonyesha naturality ya Tanzania. Ziko sehemu nyingi tu kama sehemu 8 hivi ambazo tutazi display.
Lazima hiyo element tuwe nayo.
Na watu wa TANAPA pia watakuwepo kuja kuweka matangazo yao ambayo ni yanaonyesha vivutio vya watalii. Kwa hiyo tumejipanga kwa staili hiyo.
Na mna screen za matangazo.
Zitakuwepo. Zipo.
Sasa maana yake mnaweza kuwa na screen za kutangaza flight, lakini pia
Moja wapo kama hii, unazungumzia ile information
hii, lakini pia na hii inakuwa nasema hizi sasa, maana yake zinaonyesha pia, zinaweza kuwa zinatangaza airport zenu, lakini pia wakati huo zinatangaza
mbuga
vivutio tulivyokuwa navyo.
hizo zitakuwepo. Inaonyesha ile channel yetu masaa 24 itakuwepo ya safari.
Basi sawa. Ase, tuongee basi hapa tumalize. Mzee, watu wako wako wapi? Au wako njiani? Tunamalizia hapa sisi.
Right. Kubana Right. Wewe. Wewe tungetumia hii. Tumia hii. Achana na logo.
Nipende. Nani ukagua jengo hili afu wanaondoka
Tumeshaongea nao,
hata hawanywi mtoli.
hawa ni ndugu zetu, hawana shida.
Right. Right.
Ajiandae tu.
Sawa. Yaani mpe rais tena. Hiyo za mkono.
Yeah, phone. Umeingia jana, umeingia juzi?
Nimeingia juzi
Ah, ukujua kama kutakuwa na kazi jana.
hapa, sijajua. Ndio kagua tu kazi hapa zinavyoendelea.
Ila imechukua muda.
Tulibadilisha kidogo tukaongeza ile eneo la katikati ile. Kwa hiyo ndio likatufanya tu alikuwepo kwenye utaratibu wetu. Kwa hiyo ile influx ya watalii imeongezeka sana mwaka huu. Kwa hiyo tukaona tuongeze jengo ili tuwe na sehemu kubwa zaidi ya kupokea abiria. Sasa hivi tunaweza kuhold abiria 1000 kwa wakati mmoja kwenye jengo hili, ambacho kwa sasa kwa huu wingi wa abiria tunaweza tukawatosheleza bila kuwa barabara.
Na kule iliyokuwepo kule inabeba, ilikuwa inabeba ngapi?
150 kwa wakati mmoja.
150. Kwa jambo jingine anse tungeweza kuliona mapema, lingekuwa zuri sana. Lakini sasa kwa sababu jengo limeshafika hatua kubwa, zile smart zile za kuskani tu, yaani mtu hana sababu ya kuhangaika na
Na check in.
uhamiaji.
Tuko tayari mkuu.
Yaani unafika na tapu passport yako ndio imetoka hivyo.
Unaondoka.
Yaani
Bado tunaweza kuleta ile
kwa sababu zile hata ukifanikiwa kuzifunga mbili tu, yani na hazichukui space kubwa. Yaani inaweza kafungwa moja hapa nyingine pale. Yaani mtu apite hapa, mtu apite pale. Mbili tu. Kwa sababu zile ikifungwa mbili wakati wa kuingia na mbili wakati wa kutoka, unapunguza kiu kwenda kwa
zile self checking
na hiyo pia inaongeza
facilitation
na kumfanya mtu aseme kwamba pale yani siwezi ku sasa kama mtu amecheck in amefanya early check up ya nani, check in ya tiketi yake, ana boarding pass kwenye simu yake, alafu amefika hapo ametap.
delay haihitaji kupanga
Kwa hiyo yani hahitaji mapambano hayo ya kupanga mstari mrefu, kwa sababu kazi kubwa ni kupunguza
queue.
ambayo inamfanya mtu aweze kuboleka.
Bado tuna nafasi ya kuongeza hizo facilities.
Bana, simu yako simu gani hiyo? Ipi? Uko mbali. Location yako nzuri, yaani umejipanga vizuri, lakini na wasiwasi na
Na kifaa anachotumia.
Hapo sawa. Ukiminyie kwa katikati.
Ana mashine kubwa pale mkononi anatumia simu tena. Achana simu, anatumia mashine kubwa.
Unatoka chombo gani? Au kwa hapa hapa ndani?
Stream Media. Stream Media.
Stream Media bana, sio chombo. Brother, mbona tafuta neno la Kiingereza ili tufanyeje sasa?
Niweke Kiingereza.
Ndio nini? Wewe pata fursa watu wajue angalau unafanyia kazi media gani? Au utatusimulia baadaye? Jamani, tunawashukuru kwa muda wenu wa asubuhi na tumepata nafasi ya kutembelea uwanja wetu hapa Arusha Kisongo, na lengo kubwa ni kuona maendeleo ya ujenzi na ukamilishaji wa ahadi uliotolewa na serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea na inatupa faraja, na tuliongea na DG ya kwamba tunataka uwanja huu ufanye kazi usiku na mchana. Shauku ya wananchi wa mkoa wa Arusha, shauku ya wageni wetu wa kada zote wakiwemo watalii ni kuona ya kwamba wanaweza kutoka Zanzibar wakaja moja kwa moja Kisongo Arusha muda wowote, maana yake sio muda wa mchana, sio muda wa usiku. Lakini vile vile kuona kama kuna uwezekano uwanja wetu ukaweza kutumika pia kwa ajili ya wageni wenye private zao jeti kutoka kwenye baadhi ya nchi zingine ambao wanataka kwenda kwenye mbuga zetu na kutembelea mlima wetu Kilimanjaro. Taarifa tulizozipata kutokana na injinia wetu na wasimamizi wa mradi ni kwamba mnamo Septemba 1 jengo letu hili litaanza kufanya kazi, ambalo linatoka kwenye hatua ya kubeba watu 150 kwenye ule uwanja au jengo letu la zamani kwenda kuwabeba watu 1000 kwa wakati mmoja. Maana yake ni mafanikio makubwa Na utaweza kuondoa msongamano na usumbufu mkubwa ambao ulikuwa unaendelea kujitokeza kutokana na ongezeko la abiria kwenye uwanja wetu wa Kisongo. Nyinyi mmejionea ndani ya jengo letu sehemu mbalimbali za huduma mbalimbali, na kwa kweli kutoa fursa pia kwa wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao katika jengo letu, ikiwemo pamoja na kuuza vitu vinavyotengenezwa na ndugu zetu au mama zetu, kaka zetu katika mkoa wetu wa Arusha, vinavyobeba na kutambulisha asili na ubunifu na utamaduni wa taifa letu, ili wageni wanapoondoka hapa kwetu kwenda kwenye nchi zao, basi waende na zawadi ambazo zitaweza kutambulisha utamaduni wetu na ubunifu wa Tanzania. Lakini la pili ni swala zima la kuweka taa, kwa sababu uwanja ili uweze kufanya kazi masaa 24 unahitaji taa, na taarifa tulizozipata, mkandarasi ameshakwisha kupatikana na mkataba umeshasainiwa. Sasa hivi anamalizia usanifu na mkataba ni wa miezi 12, lakini jana usiku tumeongea na DG tukakubaliana wampushi kadri iwezekanavyo angalau ndani ya miezi 8 au ameshakamilisha kutufungia taa. Tunahitaji taa ili tuweze kukamilisha ndoto ya Watanzania na wananchi wa mkoa wa Arusha, uwanja wao kutumika masaa 24. Bila kuwa na taa, maana yake hatuwezi kutumia uwanja masaa 24. Na kipekee tumshukuru Rais kwa kukubali kutupatia zaidi ya bilioni 7 kuhakikisha kwamba uwanja wetu huu unafungiwa taa za kuongoza ndege na kukamilisha azma na shauku ya wananchi walio wengi. Kwa hiyo ni matumaini yetu ya kwamba kwa kukamilika kwa jengo hili na kukamilisha ufungaji wa taa, tutakuwa tumepiga hatua kubwa itakayotuwezesha kututoa katika mazingira ya kuteseka ya kwamba ikifika saa 11, saa 12 basi uwanja hautumiki tena, na kuwafanya watu wanaotaka kuruka kutoka hapa kwenda mbugani na kwenda maeneo mengine kushindwa kutumia uwanja wao vizuri. Lakini jambo la tatu katika hilo ni swala la kuongeza runway.